Kama ni sahihi. Anaambiwa na Samatta, nenda kuna VAR, mwamuzi hataki. Wachezaji wanamwambia nenda kuna VAR, hataki. Benchi la ufundi wamwambia nenda kuna VAR, hataki. Maana yake refari wa leo aliandaliwa kuwapa ushindi Morocco. Morocco leo ameshinda kwa maamuzi ya refari. Unaona rafu nyingi tumechezewa sisi, maamuzi ya refari anameza filimbi. Tuna uwezo. Niwaambie wa Tanzania, leo tumeshinda. Leo taifa limeshinda.
Hatujafungwa na hatujafungwa.
Tujipongeze na hatujafungwa. Tuko pazuri sana hapa tulipofikia, tupo pazuri sana. Unanielewa? Kwanza nichukue nafasi kuwashukuru mashabiki wa soka mbalimbali ambao wameweza kujitokeza kuja kwenye eneo la Mwembe Yanga hapa kutizama mpira na sisi. Tuwapongeze sana mashabiki hawa, lakini pia kama mwenyekiti wa Tanzania Sports Influencers nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wenzangu wa Sports Influencers ambao wameandaa jambo hili ili kuwaita mashabiki wa mpira kuja kuangalia mpira hapa kwa pamoja. Lakini nimtumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya wa Temeke, Mheshimiwa Sixtus Mapunda kwa ushirikiano mkubwa ambao ametupa mpaka kuliandaa hili jambo kulikamilisha.
Dr.
Lakini nichukue nafasi hii kulishukuru jeshi la polisi ambao wametupa usalama na ulinzi katika eneo hili. Leo mpira umechezwa hapa na watu wameenjoy na amani imeonekana.
Kwa haki, haki kabisa.
Leo umeona ambavyo Mwalimu Gamondi Miguel amewauliza maswali magumu wa Morocco. Ukiangalia kikosi cha Taifa Stars on paper, Taifa Stars na Morocco wao wanacheza Ulaya wote. Ibrahim Diaz hakuna sehemu juu anacheza pale Real Madrid, from Real Madrid Spain, kwenye La Liga, timu moja, timu bora barani Ulaya na timu bora duniani yana UEFA Champions League 15. Leo umeona ameulizwa maswali magumu na Haji Mnoga, ameulizwa maswali magumu na Ibrahim Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto. Wow, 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 what a player! Bakari Nondo Mwamnyeto, makofi mengi kwake na heshima, saluti nyingi.
Selemani amekufurahisha kiasi gani?
Amecheza vizuri sana leo. Selemani Mwalimu, he was very fantastic player. Ndio wachezaji wakubwa duniani wanafuata kuwa hivyo. Selemani Mwalimu is a man to watch. Angalia alivyoifanya safu ya ulinzi ya Morocco kupata muhao kila wakati. Selemani Mwalimu anafanya high pressing, na kama referee, kama asija kuwa familia ya Morocco, ile pressing ya Selemani Mwalimu ilikuwa ni goli. Alifanya high pressing, akachukua mpira, akafanya interception, anakwenda kulikabia lango. Referee kwa sababu alikuwa ni wa mchongo, kaandaliwa kuipa ushindi Morocco, akapuliza kipenga. Hiyo ndio Tanzania ambayo watu wengi waliibeza. Leo Tanzania dakika 90 wa Morocco umeona wamenyamaza uwanjani kwa sababu walikuwa waamini kile wanakiona. Tumeenda kuwauliza maswali. Kuna Ngolo Mabula, Sambode Mabula, wow.
Alphonse Mabula Msanga.
Alphonse Mabula, wow. Yule ni midfielder wa kisasa. Ninawaambia Alphonse Mabula ana uwezo wa kucheza Manchester United kwa ubora ambao nao. Ni kama Xavi au Rodri kwa eneo la kiungo.
Pia pongezi ni kwa mwalimu Miguel Gamondi kwenye haya mashindano ya AFCON, Dr.
Yes.
Mo.
Sisi tuwapongeze Taifa Stars kwa ujumla, lakini bila kumsahau Miguel Gamondi, mwalimu mzuri ambaye ameweka historia kubwa. Kwa mara ya kwanza tunacheza group stage ya hatua ya 16, sio jambo jepesi. Sisi ni washindi leo, Taifa Stars tumeshinda, na niwaambie sisi sio wanyonge, na niwaambie wanachama, mashabiki wa mpira wa miguu Tanzania nzima, tujitokeze kwa wingi kwenda kuwapokea Taifa Stars Airport. Nguvu ambayo imeonyesha leo, surprise waliofanya kwenye mpira leo, rais wa FIFA ameona, dunia imeona kwamba hii Tanzania miaka inayokuja itakuwa hatari. The next AFCON ni Tanzania, na sisi tutaonesha Morocco.
Pengine
Gamondi apewe timu moja kwa moja, project ya muda mrefu.
Gamondi apewe timu, ni bonge moja ya kocha. Saruti, saruti. Alikuja na tactical approach ambayo iliwafanya Morocco wasicheze mpira ambao wamezoea, kuanza na wachezaji watano wenye asili ya ukabaji, maana yake defensive wise, unaelewa? Eneo la kiungo kuchezesha Alphonse Mabula pamoja na Milosi Novatus Dismas, ilikuwa ni eneo la advantage, ilikuwa kuna eneo la ulinzi kuwa na watu watano eneo la nyuma, kuna roadblock, na uliona Ibrahim Diaz ilikuwa ngumu kuifungua defensive ambayo ilikuwa very compact intactness ya Taifa Stars. Hiyo ni master tactical ambayo ni Miguel Gamondi ameintroduce kwa Taifa Stars, na ndio maana unaona leo confidence ya wachezaji, mental toughness ilikuwa kucheza uongo.
Sahihi.
Kweli.
Nafasi ya Yusufu angepata leo ingekuwa wapi? Nafasi ambayo amekosa leo Faisal Salum, manake tungekuwa wapi? Tungeshinda. Tuwapongeze wachezaji, wamevuja jasho, wamecheza sana kwa kujituma, wamepambania jezi ya Taifa Stars na leo tumeona matunda ambayo leo wametuheshimisha Tanzania.
Kwa wale ambao walikuwa wanaibeza sasa Taifa Stars.
Waanze kuiheshimu na kuisapoti. Ni rai yangu wa Tanzania wote tuisapoti Taifa Stars, maana ndio timu pekee ambayo inawakilisha taifa letu, na sisi Tanzania ndio taifa la kujivunia, hatuna taifa lingine. Asante sana msemaji, karibu. Huyu msemaji wetu.